Asifiwe. Tupungiane mkono namna hii, ishara ya kusalimiana. Punga mikono ya juu namna hii, nyosha mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda sana. Nguvu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno unaweza ukawa umeshalisikia watu wakilizungumza, lakini leo nataka nikwambie Roho Mtakatifu anazungumza kwa namna ya kipekee sana. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya imani. Ili upate majibu ya mambo unayoyaombea, hayo unayoyahitaji, ni lazima tuwe na nguvu ya imani. Ni lazima uwe na uhakika ya kwamba huyo unayemwendea ana uwezo wa kukutendea. Haleluya. Kwa hiyo kwanza, kabla tujaingia katika hayo maombi, namshukuru Mungu Roho Mtakatifu, leo napanda neno imani. Leo tunaliweka neno imani ili katika hayo maombi yanayoanza wiki ijayo usiachwe. Tupo na kanisa ambalo bado viwango vya imani viko chini. Watumishi wa Mungu wanapokuja mahali hapa, wanapotoa unabii fulani, mtu anaona kama picha picha vile, lakini nakwambia wanaoamini wanapokea. Nakwambia hata ukiombewa na mtu yoyote, kama hauamini, matokeo kwako hakuna. Lazima uweke imani. Mtu anaposimama mahali hapa anatumiwa na Mungu. Usimwangalie mtu, mwangalie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoambiwa fanya jambo fulani, mwana wa Mungu, usiache, amini tu. Wengi wamepanda kwa ushuhuda na watu wanashuhudia matendo makuu ya Mungu. Kwa nini wewe usishuhudie? Ni kiwango cha nguvu ya imani iliyo ndani yako. Yeah? Efeso anasema kwamba tunabarikiwa kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nguvu ya imani. Ndio maana unakuta wote tunakuja katika maombi, lakini wanaobarikiwa na kufunguliwa ni wachache. Kwa nini? Ni nguvu ya imani. Tunatofautiana viwango vya nguvu ya imani. Leo sasa nataka kanisa zima tupande viwango vya imani ili mafanikio yanapokuja 2022 asiwepo wa kuachwa. Bwana Yesu asifiwe. Wote tupande katika vile viwango vya imani. Nakumbuka kuna siku wakati naendelea na maombi, mara tatu Roho Mtakatifu ananionyesha tukiwa hapa hapa madhabahuni. Ni mlipuko mkubwa ndani ya kanisa. Watu wanafunguliwa, watu wanabarikiwa, watu wanaponywa, ishara na maajabu. Wakutembea walitembea, mwingine ni kipofu aliona, mwingine alikuwa na jaribu hili. Nikawa nashangaa, najiuliza ni nini? Wakati tunaendelea na yale maombi, moto umepamba. Viongozi wote wa kanisa tuko hapa juu tunaomba, huko nyuma ni mlipuko wa ajabu. Akajidhihirisha pepo katikati ya kanisa, akainuka, hey, stop. Sisi tukajua ni unabii unashuka kutoka mbinguni katikati ya maombi, tukanyamaza. Nimesema tangu sasa yoyote anayeomba kuitaja namba 10 namwambia anyamaze. Na anatumia, amesimama kishujaa. Pepo lilijidhihirisha kupitia mtu. Anasema anayeomba na anataja namba 10 anyamaze. Mtumishi mmoja akamuuliza, kwa nini unasema tusitaje namba 10? Akasema namba 10 ndio tunaitumia kule kuzimu kuzuia maombi ya watu, watu wasifanikiwe, tunazuia. Lakini sasa nyinyi mnapoitaja hiyo namba 10 mnaachilia watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa hivi. Acheni kabisa. Nikashtuka hapo. Ile hali ikajirudia tena. Kwanza nikaanza kutafakari, kwa nini namba 10? Kwa nini hiyo namba 10 ni nini? Ndio Yesu. Kwa nini anasema tusifike namba 10? Hiyo kitu ilinitatiza. Nikamfuata kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, Roho Mtakatifu alimtumia akanisaidia. Nikamwambia baba, kwa nini naona hivi? Lakini kuna mtu anasema tusitaje namba 10. Pepo linajidhihirisha linasema hivyo. Baba alichoniambia, akaniambia, mwanangu sikia.
Namba 10 ni utimilifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 10 ni utimilifu wa Mungu. Ina maana maombi na viwango vyetu vya imani vilifika katika ngazi ya utimilifu. Ndipo sasa tukaanza kuona mambo ya kimungu yanatendeka mahali hapa. Maana hatukuwa sisi bali alishuka Mungu mwenyewe. Akasema namba 1 tutatenda, namba 2 tutatenda, lakini hakuna mwanadamu awezaye kufunga namba 10 ambayo ni namba ya kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ina maana yule pepo alikuwa anazuia watu waende namba 1 mpaka 9. Ikifika 10 anaifunga ili watu wasione uponyaji. Lakini siku hiyo kanisa linanionyesha kwamba tulifika kwenye viwango vya namba 10. Na mimi leo nataka kanisa tufike hapo. Imani yetu ipande mpaka kwenye viwango vya namba 10 vya utimilifu wa Mungu, ili tuone ishara na maajabu na matendo makuu katikati ya kanisa, watu wakifunguliwa, watu wakitolewa minyororo, wakitolewa katika mashimo. Lazima viwango vyetu vya imani vifike hapo. Haleluya. Haleluya. Kinacholitesa kanisa ya Mungu leo, ngoja nikwambie, kinachotutesa wana wa Mungu ni imani haba. Hicho tu ni imani haba. Tupo makanisani, ni mtu ameokoka, na ukimuuliza nakwambia nimeokoka na mpenda Yesu. Lakini linapokuja swala la kumwamini huyu Yesu kwamba anaweza akafanya jambo fulani katikati ya maisha yake, hapo ndipo issue inapotokea. Mtu huyu kumwamini Yesu kwamba gonjwa hili Yesu analiweza, vidonge havinisaidii, haamini. Anatanguliza vidonge, anatanguliza mwanadamu, Yesu nyuma. Ndicho kinacholitesa kanisa, nguvu ya kuamini, imani haba. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mnielewe hapo. Yesu anazungumza, anasema laiti mngekuwa na imani ndogo tu kama chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huyu ng'oka na ukatupwe baharini, nao ungewatii. Ungekuwa na imani. Chembe ya haradali nani anaifahamu? Mimi juzi ndio nimeambiwa na baba pale, huwezi kuiona, nilijua ni yale mambegu makubwa makubwa. Ni kadogo zaidi ya mbegu ya mchicha, huwezi kukaona. Lakini Yesu anasema laiti tungekuwa na kaimani kama hako tu, hako tu, tungewaambia mkuyu huu ng'oka ukatupwe wapi? Baharini, na wenyewe ungefanyaje? Ungetutii. Ina maana tungekuwa na imani hiyo, tungeliambia gonjwa hili ng'oka, tungesema jaribu hili nitoke, kwa imani lingetutii. Bwana Yesu asifiwe. It means kwamba hatuna hata hiyo imani ndogo. Ndio maana tuna washirika ambao bado wapo makanisani lakini wanatangatanga. Kwa nini? Wamepoteza imani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni huyu mmoja. Aliyo mahali hapa hayupo Ulaya, aliyo Ulaya yupo Marekani, aliyo Marekani yupo Nigeria. Lakini mtu anamwacha Mungu hapa anaenda Nigeria, anaamini kule ataponywa. Na kuambia Mungu anatenda kazi mahali popote. Ni wewe kupandisha viwango vya imani. Bwana Yesu asifiwe. Pandisha viwango vya imani. Unajua nikwambie kitu, mtumishi wa Mungu atakapokuwa hapa madhabahuni si mchezo. Huwezi ukapanda hapo ukazungumza maneno yako. Umejiandaa vyema, umefunga na kuomba, na Roho Mtakatifu anakutumia. Nimefurika mafuta. Nasikia kuna mtu natakiwa nimbandikie mkono aponywe. Nasikia kuna nguvu ipo ndani yangu inataka nimwekee mtu aponywe. Lakini sasa kama wewe viwango vyako vya kuamini, yale mafuta yangu ni bure kwako, hayawezi kuwa na matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Unaposogea mahali hapa kuomba Mungu akufungue, na kuambia kitu kimoja, uponyaji unatoka ndani yako. Uponyaji, baraka zinatoka ndani yako. Kwanza ukishaamini, mimi hata nikaomba nikarukaruka mpaka juu ya dari. Hiki kitu napenda kuambia, hata nikarukaruka juu ya dari, lakini umesogea katika madhabahu haya ukiwa uamini katika haya maombi ni bure. Lazima kwanza uamini.
Haleluya. Tunaelewana kanisa? Napanda neno imani. Baba amesema imani ya kuchimbua visima vilivyofanyaje na Wamisri. Nani? Watu tunalisikiliza tu. Na hata kwenye maombi utaona watu 10, 20. Kwa kuwa watu hawaamini kinachozungumzwa. Haleluya. Nazungumza neno imani. Laiti ungekuwa na imani na kuhakikishia mwana wa Mungu, usingebaki hivyo ulivyo, usingeugua. Maana Mungu alituambia kwamba tutazishinda nguvu zote za adui, nguvu zote. Kwa imani tutaiambia magonjwa yatuachie, nayo yatatuacha. Kwa imani tutaiambia ziki tuachie, nayo itatutii. Kwa imani tutaambia watoto wetu wainuliwe, nao watatusikia, Mungu atawainua. Kwa imani. Kwa imani. Nalizungumza hili neno nini? Imani. Kuna wakati mwingine nilikuwa namsoma Yesu. Chande upo? Naomba tuende pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wanafunzi wanamshangaa Yesu, matendo yake ya ajabu anayoyatenda. Anaponya wagonjwa, anafufua wafu, yani anafanya ishara na maajabu. Wakawa wanamshangaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akawaambia nini? Nifungulie hiyo Yohana. Yohana 14. Tufike wote, napenda tusome wote. Yohana 14:12 pale. Some mtumishi wa Mungu. Yohana 14:12.
Na mstari wa 12 maandiko yanasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya.
Amen. Yesu mwenyewe anazungumza. Sikia nikwambie. Niliwaambia juzi, haya maandiko hayawezi kuwa na matokeo kama tutayasoma kama gazeti. Lazima tunapoyasoma tumaanishe kutoka ndani. Hapa anazungumza Yesu mwenyewe akiwa anaambia wanafunzi wake, mitume wake, ambaye leo ni mimi na wewe. Anasema amin amin nawaambieni, yoyote aniaminie mimi Yesu na kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Tena anasema naam, kubwa kuliko hizo atazifanya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuhakikishia kwamba yoyote anayemwamini, yoyote yule, sio mama mchungaji, sio mwana maombi, sio nani, yoyote yule anayemwamini Yesu, anayeziamini kazi zake, anaambiwa naye atazifanya. Tena anampa ofa kumwambia naam, kubwa kuliko hizo utazitenda. Utaliondoa gonjwa nalo litakuacha. Utaondoa mlima unaokutesa nao utaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Utanyamazisha zoruba nayo itanyamaza kwa imani. Yesu anasema kama tunamwamini yeye na kazi anazozifanya, na sisi tutazifanya the same. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye ushuhuda huu, ngoja nikutolee ushuhuda mmoja. Ni mdogo wangu kabisa. Akiwa kijana, kuna siku alinikuta nyumbani kule Arusha. Akaja akaniambia, ni dada, sasa hivi ni mchungaji yuko pale Arusha. Akaniambia, dada, kuna jambo ambalo Mungu kalitenda. Sijui kama alishamwambiaga mtu mwingine, lakini mimi aliniambia muda mrefu na leo naona ndo limepata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia kuna jambo ambalo Mungu alinifanyia. Unajua mimi toka nikiwa mdogo nilikuwa na tatizo la nywele la nini dada? Huu ugonjwa wanaita bawasiri. Amina. Bawasiri ni ugonjwa fulani wanasema vinatokea vinyama sehemu ya njia ya haja kubwa. Anasema nilivyoanza kupata ufahamu, kile kitu kilinitesa. Maumivu yake ni makali mno dada. Nilikuwa nateseka, nikienda shule sina wa kumwambia, maana ugonjwa ulipokaa siri yangu.
Nikianza kuugua simwambii mtu, nalia darasani siendi, nalia unavimba. Yaani nakwambia dada, kama nimewekewa kaa la moto. Na kilichomsababisha aseme wakati marehemu baba yetu amefariki. Baba yetu alifariki, chanzo kilikuwa hicho. Ilikuwa hiyo hali. Akaenda akawa anafanyia operation. Akifanyia operation kinarudi. Akifanyia operation kinarudi. Nilipokuwa nafanya utafiti wa hilo ugonjwa, nikaambiwa hicho ni kijini. Wengine wanaita sijui kikanga, wengine sijui wanaita nini, ni kijini. Na kama baba yako amekikata, yani huyo ndo haponi. Maana sheria yake unatakiwa usikikate. Tiba yake iko kwa waganga. Yani kama ameshakikata ndo basi tena. Na mimi nikaondoka nikasema babangu ndo basi. Kumbe alitakiwa sikikate. Shakata zaidi ya mara tatu, kinarudi, kinarudi. Na hatima yake miaka yake 80 ilipofika ndio ugonjwa uliomuondoa. Maana vile vinyama viliota, nikaonyeshwa kwenye picha na madaktari, viliota mpaka ndani ya utumbo na vilileta nini? Kansa. Lakini haikutosha mahali hapo, mjomba wangu kaka yake na mama, nao ugonjwa ule ule ukafanyaje? Ukamuondoa. Nikawa nashangaa, nikasema Mungu wangu, hii inakuwaje? Kwa hiyo mdogo wangu alipopata ile taarifa kwamba mwisho wa siku wa huu ugonjwa ni lazima uondoke na hiyo kansa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujafanikiwa kukitoa, hujaenda kwa mganga kukitoa, na ukaenda hospitali ukakikata, mwisho wa siku lazima kansa itakuua. Anasema nilipofika form 4 alianza sasa kumpokea Yesu taratibu. Akiwa anaendelea anaendelea anaendelea, anasema siku hiyo akafundishwa somo la imani kanisani kwao. Anasema hiyo hali wakati wiki moja kabla, ilikuwa ni wiki hapo katikati, anasema ikanitokea sikuenda chuo wiki nzima, ninaugua. Anasema kimevimba kama ngumi, kinawaka moto. Nikilia mtu akiniuliza unaumwa nini, naambia kwa sababu naogopa kutaja ugonjwa ulipo. Siku hiyo anasema Jumapili nikajikongoja nikaenda kanisani. Nikafika nikakuta somo la imani linafundishwa. Nikasema kumbe naweza kufanya jambo peke yangu. Kumbe nikiamini tu, kumbe mponyaji sio mimi wala sio mwanadamu, ni Mungu. Anasema niliporudi ndani chumbani, anasema nikakaa, kwa sababu wiki hiyo nilikuwa nimeenda hospitali. Jumatatu nilipangiwa kwenda kufanyiwa operation, na mimi nilikubali maana hali ilikuwa inanitesa. Anasema Jumapili jioni nikapanda viwango vya imani dada. Anasema nikapeleka mkono wangu nikashika ule uvimbe, nikasema ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, jina lipitayo majina yote, huna makazi katikati ya mwili wangu. Sasa nasema ng'oka unitoke. Anasema ninapokushuhudia sina kitu. Hasa wakati ananihadisia mimi sijaokoka. Yaani sasa hivi ndo namuelewa. Wakati ananihadisia mimi namsikiliza. Naona kama alikuwa ananishuhudia ile anileta na mimi kwa Yesu. Anasema dada, kwangu historia sina. Yaani hilo nikisema nashuhudia ni uvimbe uliokuwa umesimama. Yaani nikitembea upo, kiacha kuuma sio kwamba umeondoka, upo. Lakini namaliza pale najigusa hivi flat. Je, yupo mwenye imani hiyo hapa? Yupo? Hebu anyoshe mkono. Haleluya! Asante. Na Mungu awatendee sawa sawa na imani yenu. Na Mungu akutane na nyie sawa sawa na imani yenu. Haleluya, kanisa la Mungu. Anasema yuko flat. Hana uvimbe, hana ule ugonjwa. Alikuwa anawaza kama baba yangu ndio umemuondoa, na mimi itakuwaje? Tufike mahali tupande katika viwango vya imani. Usikae ukaangalia tatizo linalokutesa. Mwamini Mungu. Kuna wakati wengine tunaongea tunasema sisi kwetu ndivyo tulivyo, na mmoja wapo nilikuwa mimi. Kwa naangalia historia ya mama, historia ya dada zangu, na mimi nasema ni mimi ni nani hata nikwepe. Lakini kumbe ukipanda viwango vya imani, hata maroho ya kwenu ya kufuatilii yataenda kwao wasioamini. Sio mimi niliyomwamini Yesu. Historia yangu imebadilishwa, maisha yangu yanatawaliwa na Yesu ambaye kwake hakuna magonjwa, kilio wala mauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tumekuwa na kanisa ambalo misingi yake ya imani hawajajenga katika mwamba imara. Ndio linalolitesa kanisa la leo, wana wa Mungu. Misingi yetu ya imani haipo katika mwamba.
Wakati wa mazuri tunamshuhudia Yesu kwa viwango vya juu. Ametenda, Mungu yupo. Ni wakati ambao tunatendewa, ni wakati ambao tunapita katika barabara ya lami. Huyo mtu akija mahali hapa, kile utakachomwambia anamtukuza Mungu, maana watoto wake wanafaulu, maana mfuko wa pesa umejaa, maana kazini anapandishwa cheo, maana hana magonjwa, maana yuko vizuri. Huyo mtu ukimuuliza unamwamini Yesu, anasema ndio kwa 100%. Lakini huyo huyo mtu misingi yake ya imani haipo katika mwamba. Ndiposa jaribu linapotaka kutokea, linapokuja, mawimbi yanapokuja na upepo mkali, yule mtu ambaye alisema ndio namwamini Yesu 100%, akiyumbishwa yumbishwa, anashindwa kusimama kwa sababu hana msingi wa imani uliojengwa katika mwamba. Anayumba na yale mawimbi, anayumba, anayumba, na mwisho wa siku anajikuta tu katikati ya kuzimu. Tunaelewana? Sijui tunaelewana? Imani, nazungumzia kuijenga imani yenye mizizi mirefu, ili jaribu na mawimbi yatakapokuja yapige na kukukuruka ipasavyo, yakiisha we uko pale. Lakini wimbi linapiga linafunika, likiibuka na we haupo. Watu tunaanza kuulizana, si alikuwa amesimama hapa? Vipi? Kapotelea wapi? Yatakuwa amemchukua huko. Huyo mtu tayari yuko katikati ya kuzimu. Anajikuta tu ametua ting. Na tayari akifika kuzimu, baba wa kuzimu ni shetani. Naye tayari kwa uaminifu anaanza kumtumia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyokuwa anasema namwamini Yesu 100%, wimbi limempiga, limemtoa katika mwamba. Kwa nini? Alikuwa hana mizizi, alikuwa hapo. Tunamuona hivi, lakini wimbi lilipopita likamtoa. Nazungumzia magonjwa, tabu na ziki, masengenyo na matukano. Hayo ndio mawimbi ninayoyasema. Yatakapomwijia mtu huyu, haamini tena kama kuna Mungu. Anaambaa ambaa huku na huku. Utamkuta kwa manabii, utamkuta kwa waganga wa kienyeji, utamkuta kila kona anatafuta uponyaji. Mtu aliyomwamini Yesu 100%, chanzo ni misingi ya imani. Haleluya, kanisa la Mungu. Na mtu huyu akiwa ndani ya kanisa hawezi tena kumshuhudia Yesu. Hawezi. Kwa nini? Mwili wake uko mahali hapa, lakini roho yake, nafsi yake inatumikishwa na kuzimu. Chanzo imani ilitetereka. Alipigwa mawimbi fulani, pengine ni wimbi moja tu pa, sio mawimbi mengi. Yaani jinsi gani hauna mizizi, wimbi moja tu pa, uko katikati ya kuzimu. Kitoka mahali hapa, huyo mtu akija mahali hapa habarikiwi na kila kinachoendelea ndani ya kanisa. Mhubiri hubiri hubirivyo, hayupo, haelewi. Mwimbaji imba uimbavyo, hayupo. Na kama alikuwa ni mtumishi wa Mungu, kiwango chake kinaanza kushuka kwa sababu anatumika na upande wa kuzimu. Imani ni neema za Mungu sasa zitokee zikamtoe kule. Bwana Yesu asifiwe. Yupo kule anatumiwa. Mtu huyo anakuwa ni agent ndani ya kanisa, maana yuko mahali hapa, lakini baba yake anayemtumikisha ni kuzimu. Na ndipo saa akitoka mahali hapa, shuhuda zake siku zote ni za kuumiza. Nani kapanda kuhubiri? Nani aliimba? Ulimuona anavyo solo? Hivi wewe leo ulielewa maombi yanayotangazwa? Visima gani tukachimbue? Yaani haneni mema, haneni mema, hawezi. Maana anayetenda kazi ndani yake ni baba wa kuzimu, mharibifu shetani. Chanzo chake ni imani. Imani yake ilivyopigwa haikukutwa katika misingi iliyojengwa. Lakini watu waliomwamini Mungu walisimama pamoja na mapito yote. Tunamsoma nani? Ayubu. Yuko wapi Ayubu? Yuko wapi? Wewe unaweza ukapita majaribu kama ya Ayubu? Nani kafikia kiwango cha yale majaribu? Lakini Mungu anasema huyo ndiye mtu ninayejivunia. Kwa nini na wewe Mungu asijivunie? Yaani Mungu anasema kabisa shetani asije akanijaribu akasema naomba nikamjaribu mtumishi wako mmoja pale, kwa sababu kashaangalia hata mizizi hatuna. Lakini Ayubu Mungu alijivunia. Jaribu gani we unalo litakalo kutoa katika misingi ya Mungu?
Ni jaribu gani? Je, ni ziki, kiu, njaa, haja, matukano? Ni nini? Ni nini? Upo vizuri, upepo mdogo tu zoruba linakutoa. Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani tuwe na kanisa, kanisa ambalo lina viwango vya imani, ambavyo mtumishi wa Mungu akisimama mahali hapa akasema ni mwaka wa kufanikiwa, wote tunapokea, tunakuja mahali hapa kwa ajili ya ushuhuda. Ni unabii mwingi tangu nimeingia kanisa hili unatokea mahali hapa, lakini ni wachache wanaoshuhudia. Kwa nini? Wengine misingi yao ya imani imewafanya wasipokee, wasione matokeo ya unabii unaotoka madhabahuni hapa. Mtu yuko mahali hapa, lakini ikifika swala la gonjwa lake kutoka, anamtafuta. Yuko hapa. Jaribu linapomwijia anakuambia sio la hapa, hili ni la kule, hili ni la hili, ngoja nilisafirie, ni la Tanga. Yaani alipo hapa jaribu lake linaweza aliamini kama hapa anaweza kufunguliwa. Nakwambia unalipa gharama bure. Unakaa jirani na Buza hapa ni kwa miguu tu. Yesu yupo hapa. Utatoa nauli, utapanga foleni, mafuta sijui 500,000, sijui nini nini, mambo ya aibu. Uponyaji wa Yesu ni bure. Kitendo cha kuamini. Mapito unayoyapita ukimwamini Yesu yanakuacha. Maana alisema tukiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali tunaweza kung'oa mkuyu. It means kwamba tunaweza kutoa majaribu yanayotufuatilia. Na kama ni Mungu ameyaruhusu, basi kwa imani tunaweza kuyashinda. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufike hapo. Lazima tuwe na kanisa linaloamini. Nakwambia nilionyesha mwaka huu ni mwaka wa ishara na maajabu. Ni mwaka wa ishara na maajabu. Kanisa hili litakuwa like historia katika TV. Lakini kwanza lazima watu wetu wajengwe katika misingi ya imani. Kwa sababu imani yako umeiweka kule. Lakini kwa nini imani yako usiiweke kwa huyu Mungu anayetoa uponyaji bure, tena usio na gharama na uponyaji wa milele? Kwa nini usigeuze? Badilika mtoto wa Mungu. Badilika. Nikwambie kitu. Baraka yoyote ile ya kimungu haiji kiwepesi. Tayari kuna falme hizi zinazofanyaje? Zinazopinzana. Tayari kuna falme hizi mbili zinazokingizana. Hizo hazijawahi kupatana. Mungu anapoachilia baraka, adui yuko tayari kuzipinga. Maana kazi yake ni kuzipinga wana wa Mungu wasifurahi, wasiwe na raha hata siku hii moja. Kwa hiyo pale unaposogea madhabahuni kwa Mungu, unapolia na kuomba kwa ajili ya jambo fulani, ndipo saa vita inazidi kuwa kubwa. Kwa nini? Nataka leo nikufumbue macho. Unapoona vita inashuka kwa mshindo ndani ya maisha yako, amini na baraka na uponyaji wa Mungu upo karibu. Kwa nini? Maana kadri baraka zinavyozidi kukusogelea, ndivyo ambavyo kadri shetani anavyozidi kuongeza majeshi ya kuzuia. Lakini wewe ukibaki katika misingi ya kumwamini Mungu, hakika zitakufikia. Vita isikutoe katika reli. Hiyo ndio dalili ya kufika na kupata kile unachokiombea. Maana ukitambua ya kwamba baraka zinapokuja, yupo mzuizi shetani ambaye anapigana vita ili mimi nisizifikie. Ukilijua hilo tu umewini. Bwana Yesu asifiwe. Yule anazuia, anapambana, lakini kana kwamba sasa ili yakufikie yanategemea na nguvu ya imani ulionayo. Kama wewe utakubali kumwamini shetani kwamba hii vita ni ya shetani na mimi nimeshindwa, basi baraka zinarudi. Maana Mungu anataka umwamini.
Kwa hiyo vita inapoinuka, furahia. Mtumishi wa Mungu Jonathan alituambia furahini mwangukiapo katika majaribu, maana utukufu wa Mungu baada ya hayo unakwenda kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Lazima jambo la kimungu juu ya maisha yako haliji kiwepesi, linaye mpinzani. Linaye mpinzani. Kwa hiyo vita inapokuwa kubwa, amini hata kiwango cha majibu yako ni makubwa. Yaani ukiona vita shangilia. Ambie Mungu naamini baada ya hili utukufu wangu ni mkubwa, ni mkubwa mno, ni mkubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Una hofu gani? Mungu alisema atakutetea, au amini katika maandiko yake? Hebu tusome hapo kwanza. Hebu nisomee Isaya fasta fasta 43:2. Isaya 43 Tuone. Soma hiyo 2. 2.
Na mstari wa pili maandiko yanasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema wakati majibu yako yanakuja, wakati mshindo wa adui unapoendelea, vita vinavyoendelea katikati ya maisha yako ili usikutane na majibu yako, Mungu anasema hivi, ujapopita katika maji mengi sitakuacha, wala mito ya maji haitakugharikisha, maana mimi Mungu ni pamoja nawe. Haleluya. Unapoona mambo yamekuwa magumu, unaomba lakini huoni matokeo, baki katika imani. Mungu anasema hata kugharikisha, wala hata kuacha, wala hiyo mito unayoiona, kelele za adui hazitakuwa kitu, maana nipo mzee wa siku, nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Baki katika misingi ya imani, hata kama maisha yamekuwa ni tafarani. Baki hata kama hali ni ngumu, magonjwa, ziaka, matukano na matusi mbalimbali, kejeli yatakapokuijia, wewe sema ninasimama katika misingi ya imani, maana nimeambiwa haya yote yatapita tu kama upepo, wala sitagharikishwa. Maana adui anaporuhusu mawimbi, hata yeye mwenyewe wakati unapigwa pengine na yeye haoni. Kwa hiyo mawimbi atakaposema yatulie, anachungulia bado upo, anakukuta mji. Mungu haangalii mazingira. Katika mtu ambaye nilifika point ya mwisho katika familia yangu katika kudharaulika ilikuwa ni mimi. Watu walikuwa wakitoka mikoani wakifika kwangu hawaji, nasikia tu kuna ndugu wamekuja. Maana elimu yangu ilikuwa chini katika familia nzima. Maisha yangu ni duni. Ziaka na masimango za familia zilinitembelea, lakini ndani yangu niliona yale mambo ambayo baba alisema tushike picha. Ijapokuwa mazingira yalikuwa yaruhusu, lakini nilikuwa na imani, niliishi nayo. Ndiposa inapofika mahali ninasimama ofisini, nimekunja nne namna hii, anakuja mtu mwenye PhD anasema mama, nimeleta CV zangu. Namwangalia, Nazungumzia kitu kilicho live. Ninapokea watu wenye PhD nini hizo? Elkana, PhD nini hiyo masomo PhD? Wale wasomi wanakuja kwa mimi, sekondari yangu ya kiutii, kusoma kwa kuungaunga. Leo wananiletea CV, wanasema madam, tunaomba kazi katika kampuni yako. Leo katika watu wanaopaki mavogi, na mimi nimesimama nimelipaki langu. Kwa nini? Nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Amini tu, usiangalie mazingira ulionayo, usiangalie elimu. Mungu hazuiliwi na mazingira. Ukiamini wewe ni madamu, hata kama elimu yako ni ya darasa la 4 utakuwa. Siku hiyo yule mzungu amekuja mahali hapa, naondoka na baba. Baba ananiambia Manyundo, twende, twende kule, wale wakalmani wameshaondoka wamerudi Kenya. Kwa hiyo sasa hapa wewe ndo utakuwa pale. Nikasema toba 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 toba.
Lakini kwa kuwa Mungu aliweka kitu, elimu yangu mwenzangu na mimi hakuninyima lugha. Nilipofika kule Dubai nilikuwa naongea na wazungu, hata sijui lugha imetoka wapi ndani yangu. Baba anaweza akawa shuhuda. Mpaka tunaondoka yule mzungu najibishana naye, haikuwa mimi, ni Roho Mtakatifu mama. Kwa hiyo Mungu, usiogope eti mimi niwaze kwenda Dubai itakuwaje, elimu yangu ya shule ya msingi. Wewe amini tu, amini tu. Kanisa lenye misingi, watu tuko mahali hapa hivi leo kwa ajili ya nguvu ya imani. Leo nataka nikwambie, mtumishi wa Mungu anaposema sogea kwa ajili ya jambo fulani, sogea mwana wa Mungu, sogea. Nakwambia mimi ni shuhuda tosha wa madhabahu haya, mimi ni shuhuda tosha. Nimesema kwa ufupi tu, lakini kuna vitu vingi ambavyo mtumishi yeye anasahau, mimi nakumbuka. Na sio yeye tu, mimi nina jambo moja, kila anayepanda mahali hapa ninaamini ni Mungu anayezungumza. Kwa hiyo akisema fanyeni hivi, inama na inama, inuka na inuka, maana najua huyu ni Roho Mtakatifu, na ndipo sana pokea kulingana kwa kadri ya imani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akujalie kuwa na amani iliyo kuu. Simama katika misingi ya kumwamini Mungu. Kitabu hiki hakikuja kwa ajili ya matajiri. Kitabu hiki hakikuja kwa ajili ya wachungaji na watu fulani fulani. Kitabu kilikuja kwa mwana wa Mungu, awe msomi, awe mwembamba, awe mrefu. Neno halijabagua. Neno lina point yoyote yule aaminie. Neno lina point yoyote yule aaminie. Kitabu sio cha matajiri, kwamba inapotajwa mafanikio basi wale waliofika chuo kikuu ndio inawahusu, basi inapotajwa sijui hiki basi wale waliofanya hivi ndio inawahusu. Kitabu hiki kinanihusu mimi na wewe kwa mazingira yetu tofauti tofauti. Akisema atakubariki, anakubariki kwa kadri ya nguvu ya imani itendayo kazi ndani yako. Haleluya wana wa Mungu, haleluya. Niulize swali, kuna mtu mmoja anaamini anaenda kufunguliwa? Kuna mtu mmoja anajaribu ambalo limemtesa, anahangaika huku na huku, hajui afanyeje, yupo mahali hapa na imani yake imeingia ya kwamba sasa Yesu Mnazareti aliyetenda kwa Mama Nyundo, aliyetenda kwa yule mama, aliyetenda kwa Ayubu, na mimi leo anaenda kunitendea. Msiba wangu naenda kuuacha hapa. Yupo, naomba apite mbele chap. Nilikwambia mimi wakati naambiwa andika hayo maono, niliandika faster. Oh, na nilikuwa kule nyuma, nikaja mbele speed na mambo yangu yakanyoka. Pita mbele kama upo. Pita mbele. Pita mbele. Pita mbele. Pita mbele. Kwa kadri ya nguvu ya imani ulionayo, Bwana anaenda kufanya jambo. Bwana anaenda kufanya jambo. Na nikwambie kitu, andika hii siku. Andika hii siku katikati ya maisha yako. Mimi nilitendewa miaka 7 iliyopita, lakini leo nashuhudia. Na wewe andika, iko siku utapanda hapa, utayasema matendo makuu ya Mungu. Wazee wa kanisa sogeni hapa. Oh, kwa ajili ya hao watu wameamini ya kwamba Mungu anaenda kubadilisha historia ya maisha yao.